Leo tumekutana hapa kwa sababu ya ile kesi ambayo tumeletewa ya wale wafanyakazi wawili ambao wamepigana hapa kazini. Kwa hiyo tutamuita mmoja baada ya mwingine tumsikilize, licha ya maelezo yao kuwepo hapa. Halafu baadaye tunatoa uamuzi. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja na Joyce.
Wote wamefika, wote wapo.
Wote wapo na Joyce yupo hapo nje, kwa hiyo tumuite ili tumsikilize. Sisi kama kikao cha kamati ya nidhamu tulikaa hapa, Joyce, na maelezo yako tumeyasoma, lakini tukaona ni bora tukuite wewe ili kama tuieleze physically kitu kilichotokea siku ile mpaka ukapigana wewe na Mayasa. Hebu tueleze ilikuwa kwaje?
Kiongozi, kwa kilichotokea nadhani nimeandika kwenye barua, nilifanya makosa, naomba kamati inisamehe kwa yaliyotokea, sitarudia tena. Zile zilikuwa ni hasira tu, kwa kuwa niliofanya pale Nyemo ndo aliosababisha yakatokea yale. Sitarudia tena kwa utovu wa nidhamu niliofanya kupigana kazini. Naomba kamati inisamehe na viongozi mlioko hapa mnisamehe.
Umesema Nyemo ndio amesababisha yote. Nyemo amefanya, yani alisababishaje wewe kumpiga?
Nyemo alinipiga, yani alinipiga akaniumiza, na mimi nikajikuta hasira zile nikaenda kulipiza kisasi kwa mwenzangu. Naomba kamati inisamehe.
Sasa je, wewe unafahamu taratibu za kazi? Wewe baada ya Nyemo kuwa amekupiga, kwa nini ukwenda kwa kiongozi wako kwenda kushtaki?
Viongozi, yani ile ni hasira tu ilitokea, yani kwa kuwa kile kilichotokea ni nilishindwa kuvumilia hasira kama nilivyosema, naomba tu mnisamehe.
Tumekusikia na kamati itajadili na utapata majibu yako.
Nashukuru.
Sasa mimi naona tumuite sasa Mayasa ili na yeye tumsikie.
Mayasa yupo? Yupo.
Mayasa.
Basi nadhani na Mayasa naye tuitiwe kama.
Haya, tuitie Mayasa huko.
Karibu kaya.
Mayasa, tumekuita hapa baada ya kupata maelezo yako kutokana na kitendo chenu cha kupigana kazini wewe na Joyce. Sasa kamati ikasema kwamba licha ya kuandika mlivyoandika maandishi yenu kwa uongozi, lakini sasa kamati itaka kukusikia wewe kile kilichotokea siku hiyo ambayo mmepigana wewe na Joyce. Hebu tueleze kifupi sana ilikuwa kwaje na unasemaje wewe sasa kuhusiana na matatizo haya uliyoyafanya hapa kazini?
Kifupi mimi naombeni mnisamehe kwa kitu ambacho kilitokea. Maelezo yangu ndo kama nilivyoandika. Ni kweli kosa limetokea. Mimi nilikuwa nakuja kazini asubuhi, nikakuta mwenzangu ndo hivyo amejiandaa kwa ugomvi, na mimi nikapata hasira, ndo kikatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo nakiri kosa, kwa sababu kwanza mimi sijawahi kupigana kazini na wala sikutarajia kitu kama hicho. Alafu kizingatia kitu chenyewe ambacho tumepigania. Kwa kweli najutia kitu ambacho kimetokea. Naombeni mnisamehe. Naahidi sitorudia tena.
Labda kwanza nikuulize, unafahamu kabisa kwamba kupigana kazini ni kosa kisheria. Lakini pia na mwenzako amezungumzia kuhusu Nyemo. Nyemo anahusika husikaje kwenye huu ugomvi wenu?
Ni kweli najua kupigana kazini ni kosa na ndio maana nikaomba radhi. Lakini kuhusu Nyemo, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, lakini nadhani mazoea, yani ukaribu uliopo baina yetu, labda Joyce akahisi tofauti. Siwezi kujua kuna nini baina yao mpaka yeye akanifikiria hivyo.
Mimi nimesikiliza maelezo yako. Unasema baada ya kukuvamia na mkapigana katika kujihami. Sasa mlivyomaliza ule ugomvi, unajua una viongozi wako hapa. Ulikwenda kwa yote kutoa malalamiko yako?
Hapana.
Kwa nini?
Nilifikiria kufanya hivyo, lakini naomba nisamehe, nilifanya kosa pia.
Sababu nilitakiwa nikatoe taarifa kwa viongozi.
Sijui ni utoto, sijui ni nini, lakini si yani hata maelezo yao unaona kabisa kuna kitu. Sasa kwa sababu nadhani ametajwa Nyemo, labda kama mwenyekiti utakuwa umesikia kwamba ametajwa labda na
Mimi nafikiri kwa sababu Nyemo katajwa na yuko hapa hapo ofisini, inatakiwa Nyemo aitwe ili naye tusikie ilikuwa kwaje mpaka
ilikuwa kwaje. Ni sawa sawa kabisa
mambo haya yametokea.
kweli, kwa sababu inaonekana ndio chanzo cha huu ugomvi. Kwa angalau tufanye maamuzi sahihi, tumsikilize na Nyemo pia.
Anajifanya ndo kidume cha mbegu.
Sasa tujui, ngoja tumsikilize.
Mpaka tumsikilize kwanza, tusi nani.
Habari yako bwana?
Marhaba, karibu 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 basi. Asante. Nyemo, umeitwa na kamati ya nidhamu hii kutokana na kutajwa tajwa kwenye ugomvi kati ya Mayasa na Joyce. Sasa tumejadili tukaona na wewe uitwe ili tukusikie unajua nini au unafahamu nini kuhusiana na huu ugomvi ambao kwa kusema kweli umefadhaisha sana wafanyakazi na uongozi pamoja na sisi kamati yenyewe. Sasa tukusikilize wewe, imekuwa kwaje mpaka unataja tajwa kwenye kuhusika na huu ugomvi ambao umetokea.
Nyemo, kama umesikiliza vizuri maelezo ya Mzee Stambuli, labda sasa twende tu moja kwa moja. Kuna madai hapa kwamba wewe ulimpiga Joyce hapo ofisini kwa masuala ambayo sisi kama uongozi hatujui. Ni kweli kama sio kweli, hili jambo likoje?
Majuzi kati hivi niliitwa kule juu, aliniita Mary na Glory. Kaenda wakaanza kuniambia maneno mengi kwamba Glory analalamika, nani Joyce analalamika kwamba yeye ni mtu wangu, yani kama ananitangazia kwamba mimi namtaka, alafu mimi namletea ndivyo sivyo. Kiasi kwamba wale wanawake walikuwa wanazungumza na mimi, ilikuwa kama kunishutumu, yani kama kitu nimekifanya, sasa wameniita kwa ajili ya kunishutumu. Kitu ambacho mimi sikuona ni sahihi, na kama aliwaambia wale watu kwamba mimi ni mtu wake, atashindwa vipi kuambia watu wengine? Kwa nikaondoka kwa hasira, nilipofika chini nikakutana naye, lakini sikumpiga kama alivyosema, ni issue ya kumsukuma tu, yani kumpiga sikumpiga. Yani ni hivyo ndo, hicho ndo kilichotokea, lakini sababu yani chanzo kikubwa ni yeye.
Wajumbe mmemsikia. Sijui kuna mwingine ambaye ana swala nyongeza jumbe hapo.
Na wewe kwa maelezo yako unasema ulimsukuma na hukumpiga, lakini kwa maelezo ya Joyce anasema wewe ulimpiga na kwa hasira ndio alitoka na kwenda kumpiga Mayasa. Sasa hebu hapo weka sawa. Kwa kumsukuma tu sidhani kama angekuwa na hasira hizo ambazo amezielezea mpaka kwenda kumpiga mwenzake. Ulimsukuma ama ulimpiga? Ni vyema ukawa wazi ili tukafanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi, kwa sababu ukificha ficha tena sasa tukachukua hatua kali zaidi dhidi yako.
Yani sijui nieleze vipi, kwa sababu kwanza mimi sina uwezo wa kumpiga msichana. Unajua nawaheshimu sana wanawake. Wanawake ni watu muhimu sana. Mimi siwezi nikanyanyua mkono wangu na kumpiga mwanamke hata siku moja. Ila kilichokuwa kimetokea ni kumsukuma, na yani ni hasira ndio ambazo zilichangia mimi kufanya tukio kama lile. Lakini sio ile kumpiga kama unavyopigana na mtu fulani. Nilipandwa na hasira nikamfuata na nikamsukuma. Labda kwenye ile kumsukuma akaumia, lakini kunyanyua mkono wangu kumpiga sikumpiga. Labda naomba nisamehewe tu kwa hilo nililolifanya.
Sasa wajumbe mmemsikia Nyemo alivyojitetea, sijui kuna yeyote ambaye ana nyongeza kabla hatujamruhusu kuondoka.
Mi nadhani kwa sababu maelezo yake tumeyasikia na kama walivyomtaja wote, umemsikia Mayasa amemtaja, ya Joyce amemtaja kwamba amehusika kwa namna moja au nyingine, lakini maelezo na yeye mwenyewe anakiri kwamba alimsukuma. Sijui kama mtakuwa mmemsikia, anasema yeye alimsukuma hajampiga. Kwa hiyo nadhani tutakachokifanya sisi kama kamati, kwa sababu CCTV zipo, ni vyema kwenda tu kuangalia pale na tukithibitisha sasa kama alimsukuma au alimpiga, nadhani ni vyema sasa tukachukua hatua kwa wote wawili, lakini kwa wote watatu nadhani kwa sasa hivi yeye aende, alafu sisi tuchukue tu jukumu, au sijui mwenyekiti unasema, lakini nadhani tukaone kwenye CCTV.
Mimi nafikiri kama alivyosema mjumbe mwenzangu hapa, kwa sababu mambo ya teknolojia yanarahisisha sana mambo. Kwa hiyo tukatizama CCTV, tutakachoona kule na maelezo yake bwana mkubwa, basi tutakaa sisi tutajua jinsi gani tunaweza kushughulika naye.
Sawa, nashukuru kiongozi.
Mambo
Poa, vipi?
safi mzima.
Mzima, sio
Imepotea. Mbona unaonekana mawazo sana?
nimeitwa kwenye kikao cha nidhamu.
Mm. Imekuwaje tena
Si ile ishu ya juisi.
ile ya kupigana ofisini? Sema wamesemaje?
No, ndo nasubiri kwenda, sijui itakuwaje.
Lakini sasa usinanii, yani usifikirie sana, yani sio kitu ambacho kinakufanya kuwa na kuwa mnyonge muda wote nini. No, yani wewe chukulia tu kwamba yani life ndio ilivyo. Unajua huwezi ukawa na furaha all the time siku zote. Issue imetokea, umeitwa, basi sawa, acha maisha yaendelee. Lakini sasa ukikaa unasononeka sijui na nini, haisaidii. Utasononeka mpaka lini?
Unajua imenichafulia CV yangu.
Issue imetokea, sawa, issue imetokea, yani kusononeka kwako haimaanishi kwamba itafuta kila kitu.
Yaani katika vitu ambavyo sivipendi kwenye maisha yangu ni kuharibu CV.
Amna, yani usifikirie sana.
Hivi unafikiri mfano mimi nikifukuzwa kazi kwa ajili ya hiyo issue, hivi hata unafikiri hata nyumbani watanionaje?
Amna, ni kitu ambacho kinatokea, yani hutaki kujilaumu sana, yani hutaki kujilaumu.
Yaani wataniona mpuuzi sana.
Ukifukuzwa kazi, kwani ulikuwa unaishi vipi bila kazi mwanzo? Si maisha si yanasonga.
Sawa, lakini inategemea na kitu ambacho umefukuzwa nacho, unajua eh?
Amna, yani ni issue ya kawaida. Kwani wewe ndio mtu wa kwanza kufanya hivyo? Wewe ndio mtu wa kwanza kupigana ofisini? Kuna wengine wengi washapigana kabla yako na kuna wengine wengi watapigana baada yako wewe. Kwa hiyo hutakiwi tu kuwa ni muda wote stress, thinking, no. Be happy, kuwa normal, yani act normal kama hakuna kitu chochote kilichotokea. Unasikia? Yeah.
Tajitahidi, maana mpaka nisikie wanasema nini ndio nitajua. Lakini kwa sasa hivi no, nimeishiwa pozi kwa kweli.
Amna. Basi poa, shauri yako na nitafurahi kama baadaye nikikuona tupige story nini, itakuwa fresh sana.
Haya, poa bwana, ngoja nimalizie kazi za haraka.
Basi poa, acha mimi nikuache.
Haya, poa bwana.
Haina noma.
Wamwone je, Dogo Janja anaingia hapo, na maana akiwa anaingia na kutoka, basi labda ni mume wake, kwa sababu hawezi kwenda kuishi sehemu nyingine zaidi ya hapo. Lakini na nyingine tumfuatie tena Chidi Benz. Nasikia Chidi Benz sasa hivi ndo kawa mara nne hata alivyokuwa mwanzo, na kijiwe alichokuwa akikitumia kuvutia madawa ni kule kule. Kwa hiyo nafikiri tukamfanyia pia na OFM.
Okay, wajumbe wengine.
Wanasikia tetesi tetesi. Wakati hiyo ni vitu vya kufanyia kazi na kuandika kwenye gazeti with proof, with evidence na kuandika story iliyoshiba. Hebu naombeni tufanye kazi bwana waandishi, tena waandishi wa udaku.
Kama ambavyo wajumbe wameshauri, atakuwa anaishi ama kwa Uwoya au kwa huyo dogo. Kwa hiyo ni rahisi sana kunani, kwa sababu huwezi kufunga ndoa huyu anaishi huku, yule anaishi huko. Lazima atakuwa anaishi nyumba moja. Kwa hiyo nafikiri kama ni kweli ni rahisi sana hiyo story kuipata kwa ukamilifu.
Na kama ambavyo ameshauri nani Hamida, uthibitisho wake ni kupata evidence za vyeti, ingawa kuna ugumu, lakini vile vile katika huo usanii inawezekana kuna uhusiano kabisa wa kimapenzi kati ya Uwoya na huyo Dogo Janja, na inawezekana vile vile kwamba ana mpenzi zaidi ya Uwoya kama hivyo unavyosema. Kwa hiyo sasa hapo ndo ni kazi ya OFM inatakiwa ifanyike. Yaani utakapoibuka wewe na story ya kuthibitisha kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na Irene Uwoya wa kimazingira na proof za picha na nini, ina maana kwamba wewe utaweza kuwa umethibitisha pia vile vile huyo ambaye anaye ndo anajulikana kama ndo mpenzi wake, naye anakuwa cheated. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanyia kazi.
Isiishie tu hivyo hivyo, yaani thibitisheni kama waandishi mjiridhishe, kwa sababu katika huo usanii ndio ambapo wanaingizaga na mambo ya uhusiano, alafu umbrella yao inakuwa kwamba sisi ni wasanii. Si kama Hamisa na Mabeto ilivyokuwa, si kwa kila siku hivyo, mkimuuliza mkifuatilia, anasema ah, yule ni nani tu, tunatengeneza ngoma, sijui tunafanyaje, msanii tu, sijui hivi, lakini mwisho zimekuja mpaka Rayvanny ameshazaa naye kabisa, alafu ndio na sisi tunakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo tufanyie kazi in details
Watu mamlaka zinazohusika na wanyamapori. Kuna ishu ambayo jana imeteka hisia za watu wengi sana mitandaoni huko juu ya uchomaji wa vile vifaranga ambavyo viliingizwa nchini kimakosa. Watu wameguswa na tukio lile kwamba makosa, uvunjifu wa sheria, wanaenda kuadhibiwa vile viumbe. Nafikiri zile picha tukizipata tukazungumza na mamlaka husika ambao wanadili na wanyamapori, tunaweza kuwa tuna kitu si kikubwa, lakini ni story ambayo inaweza ikawa ni nzuri.
kikao cha leo kizuri,
Asante.
na vile vile niwapongeze wahariri wa magazeti yetu yote mawili pamoja na timu zao kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia magazeti yetu ya leo yote yanaridhisha kwa maana ya contents pamoja na output ya layout. Kwa hiyo niwapongeze wote, wamejitahidi vizuri kufanya kazi nzuri. Nitakuwa na taarifa fupi tu hapa ambayo inahusiana na masuala ya kinidhamu, na nimepokea hii taarifa kutoka kamati ya nidhamu baada ya kuagizwa na uongozi kushughulikia swala la utovu wa nidhamu ulioonyeshwa na wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi wetu hapa kazini. Kama mnakumbuka, siku chache zilizopita wafanyakazi wetu waligombana hapa kazini. Hapa namzungumzia Joyce na Mayasa, Nyemo na Joyce, ambao ugomvi wao unahusiana na masuala ya kimapenzi. Sasa kama uongozi, sisi tunapenda kuliweka ili wazi swala kwamba mapenzi kazini hayaruhusiwi, lakini hata pale ambapo yanatokea yanatakiwa yawe yale ya heshima, kwa sababu kama inafika mahali watu kwa sababu ya mapenzi ndio wanagombana, ina maana kwamba hayo mapenzi sio ya heshima, na hata pengine mwisho wake hauwezi kuwa mzuri. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe na mapenzi ya staha na ya heshima, na pengine hayo ndio yanaweza yakaja yakazaa vile vile mapenzi ya heshima baadaye huko ya watu kuungana kwa pamoja. Lakini haya ya ugomvi namna hii inaonekana kabisa kwamba hakuna heshima, na ndio maana hata sheria za kazi zinakataza masuala ya ugomvi wa heshima. Kwa hiyo kamati ya nidhamu ilipokaa iliona watu wana hatia wafanyakazi, na kwa maana hiyo mapendekezo yaliyotolewa na kamati ambayo yameridhiwa na uongozi ni kutoa adhabu kwa wahusika wote, na kwa maana hiyo Nyemo anasimamishwa kazi kwa muda usiojulikana kuanzia leo. Joyce pia anasimamishwa kazi kwa muda usiojulikana kuanzia leo. Hawa ndio waliogombana, kisa kikiwa mapenzi. Lakini vile vile na Mayasa naye anasimamishwa kazi kwa muda wa siku kwa muda wa wiki 2. Lakini vile vile nitoe onyo na niendelee kusisitiza kwamba tufanye kazi kwa kuzingatia nidhamu pamoja na taratibu za kazi. Tusiharibu kazi zetu sisi au tusivunje kanuni za kazi kwa sababu ya kuingiza masuala ya uhusiano. Kwa hiyo mwenyekiti, nitaka kutoa hiyo taarifa fupi ambayo inatokana na ripoti iliyowasilishwa kwa uongozi na kamati ya nidhamu ikiongozwa na Mzee Stambuli ambapo ndio ni chairman. Nawashukuruni na nawatakia kazi njema.
Maana inabidi nicheke tu baada ya kusikitika. Mimi jana si nilikuwa nasikitika, wewe unaniambia oh, nasikitika nini? Chochote kitachoamliwa ndio maisha itakavyokuwa, sijui nini. Bwana.
Sijui nini cha kufanya.
Tena bora hata mimi nimesababisha wiki 2, lakini mpaka wiki 2 nakuja kazini. Wewe na wewe na shughuli zako. Sasa ukashangaa unakaa mwaka huji kazini.
Yaani sijui ni kitu gani ambacho nataka kufanya. Lakini poa, haina shida.
Kwani jana ulipokuwa unaongea vile ulikuwa unawaza nini?
Ah, yaani nitakwambia kwenye simu. Yaani sipo vizuri kiukweli. Tutazungumza kwenye simu, nitakupigia usiku. Au sio? Wewe si unaenda hivi?
Tarajia kusafiri sasa hivi mbili.
Tutawasiliana basi.
Zembe zembe namna hiyo ukigongwa itakuwaje sasa? Kuwa makini, angalia mbele. Wewe unaruka barabara, tumia akili wewe, vipi wewe? Acha mambo yako hayo. Nitatoa bastola.
Jamani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.